Ya mwisho wa kuzaa. Juzi yote ikapita hajazaa, iko hospitalini. Jana kashinda mchana wote kutwa iko hospitalini. Usiku kaingia. Haleluya.
Amen.
Madaktari ndipo sasa watumishi wa Mungu walipata simu. Mama Revera anamchunga hospitali. Yaani mwanzo juzi usiku na mchana jana wote, ifika jioni simu inakuja kwa wachungaji. Wakamwambia mwanamke angalia anahangaika na madaktari wanasema tuendelee tunangoja. Wanangoja tu. Na nyinyi mnajua ikishashika zaidi ya siku moja mama anangoja kuzaa zai, yani jibu ni nini? Si wanakamata mpanga, wana kisu, wanafanya kazi.
Ndio.
Sasa pakakuwa malalamiko ya wachungaji. Kisha sasa wakakamata wakamita Mungu. Kumbe hospitali ilipo mwanzo wa saa 9 waliandaa vyombo vya kupasua. Sasa mama kule hana habari, anapiga simu huko. Na huko hana habari, wakapiga magoti mbele za Mungu.
Amen.
Walipoomba Mungu, mama hospitali hajui kama walishaandaa vyombo vya kupasua, na mgonjwa hajui kama walishaandaa. Yeye wanajua tu pale timu ngoe tuendelee tunangoja, wanaendelea wanangoja. Saa 3 ya usiku wanapiga simu. Baada ya yale maombi Mungu alitia njia. Machungu yalikuja, mama alijifungua. Saa 3 kamili mtoto anazaliwa bila kisu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mungu wetu sio kuuliza, vitu viko wazi. Salisema tu neno moja, Mungu nakubali, mtoto kapona. Haleluya! Kama unaumwa njoo, ambaye ana mgonjwa njoo. Watumishi wa Mungu, mchungaji Olivier pande hapa mbele, awaombee. Awaombee na mtaona mkono wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Baba uliye juu, mfalme wa falme, jemedari wa majemedari, uko Mungu usiyeshindwa kamwe. Uko Mungu ambaye anatenda usiku na mchana. Uko juu ya daktari ya madaktari, Bwana mtakatifu. Ndio maana Baba Yesu tunainua Bwana mtakatifu. Yesu, wagonjwa hawa Bwana mtakatifu. Kuna wale ambao wanatufuata mtandaoni, kuna wale ambao wako hapa, kuna wale ambao wako nyumbani, kuna wale ambao Bwana mtakatifu hata watufahamie, lakini wote Baba tunawaleta ndani ya mikono yako Bwana mtakatifu. Bwana, kuomba ni kwetu na kutenda ni kwako Bwana. Mimi siwezi nikatenda kitu chochote kwa ajili ya mama huyu, lakini Bwana mtakatifu wewe unamfahamu na unamjua Papa mahali popote ambapo anaumwa. Yesu, uko Mungu usiyeshindwa kamwe, uko Mungu ambao unatenda usiku na mchana. Ndio maana Baba muwezaji, Baba ambaye anatenda, mtendee mema, aone mkono wako Bwana mtakatifu. Wacha Yesu mponye maumivu yote na magonjwa yote Papa, katika jina la Yesu Kristo. Tunakemea magonjwa ya pepo ya kila aina katika jina la Yesu Kristo. Tunakemea pepo yote ya magonjwa ya kila aina, sans effet in the name of my Jesus. Wacha Bwana Yesu mtakatifu, damu yako ilichange na damu yake Bwana mtakatifu, utoe magonjwa yoyote, maumivu yoyote ndani ya mwili yake katika jina la Yesu Kristo. Tuomba na tunaamini, amen. Amen.
Haleluya. Haleluya. Nasikia vitu ni vizuri. Acha turudishe tena mtumishi wa Mungu Izabola. Unisamee ajili jina lijaingia ndani ya ulimi. Izabola ana nyimbo atakuimba na mchungaji Olivier asifike hapa mbele. Baada ya kiimba na mchungaji Olivier anaendelea, mtaona vitu vikubwa. Haleluya. Amen. Makofi kwa Bwana Yesu Kristo ajili mtumishi wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Makofi ya uzima, makofi ya uzima. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Napendaka kuimba sana. Msinichoke. Napendaka kuimba sana. Karibu kaka mpenzi, dada pale nyuma, tusaidiane hapa.
Bwana.
Yatukunze na kiguzi twe tutanze, yarabikoze mu rukundo rwe. Imirimo yadukunze
Amen.
yaradukunze abikoze imirimo iyo ndirimbo. Cheza, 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 vigelegele kwa Bwana, shangilia, anastahili sifa.
Amen. Amen Baba.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi.
Amen Yesu.
Muze, muze.
Amen. Amen. Muze mwinjira mu maraso ya Kristo. Hallelujah. Amen. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko na dakika 10 peke yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mfite iminota 10 gusa kandi ndayikoresha uko ingana. Bwana Yesu asifiwe. Niko na dakika 10, nikenda. Na tena nitazitumikisha vile hizi zilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii ni nini? Glasi au ni vere, ni kirahuri, vyote. Hii ni maji. Sio ka 6, hapana. Ni maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya.
Munyongerere ku mazi niba hari uyafite, ndabona hari ahari. Mama Blessing ndabona yanze kuyanywa, mpereza ariya mazi. Amen. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndagira vuba vuba cyane. Neno ambayo tunaenda kusikia, ntabwo ngewe uyu munsi narindi, ntabwo gahunda yanjye yo kwigisha uyu munsi au programu yangu haikuwa ya kufundisha. Pastor God nisaidie kwa ajili tutaenda mbio mbio kwa dakika ambazo tuko nazo. Programu yangu ya siku ya leo haikuwa ya kufundisha au ya mahubiri. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasema hivi, programu yangu haikuwa ya kuhubiri, hapana.
Uno munsi nta programme yanje, ntihari hariho programme yanje yo kubwiriza.
Utaenda mu Kiingereza kusudi watoto watusikie, benye hasikie Swahili, wote wanasikia Swahili. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Programu yangu haikukuwa ya kuhubiri, ilikuwa ya mafundisho au ilikuwa tu ya maongezi kuhusu Mkristo.
My program was not for preaching, it was about talking about the Christian.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tunajiita tuko wa Kristo.
We say that we call ourselves Christians.
Tumesikia message mingi kutoka kwa Mungu.
We heard a lot of messages from God.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na pastor yule ambaye alikuwa akisimamia
And the pastor who has presided the service said this, brethren,
alisema hivi, wandugu, Mungu ametupatia kila kitu.
God gave us everything.
Hakuna kitu ambacho Mungu hajatupatia.
Nothing God gave us.
Kuna watu ambao wako na kufa na njaa, wengine wako na kufa na masasi, fasi nchi yoyote watu wako na kufa kwa siku ya leo.
There are people dying from hunger, others from bullets. In all the countries today, people die.
Lakini siku ya leo sisi tuko wazima.
But today we are alive.
Ni kitu gani ambacho umempatia Mungu?
What did you give to God for you to be alive?
Haleluya.
Amen.
Unalala, unaenda kwenye unapenda, uko free for everything.
You sleep, you go wherever you want freely.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ile freedom mwenyewe uko nayo, jua kwamba Mungu atakulipisha nayo.
The freedom which you got. No, God will ask you about it. You be accountable.
Niko nakuja kusema hivi, hii muda ambao tuko ndani ni muda wako.
What I say. This time we are given is our time.
Fanya kitu kidogo kwa ajili ya Mungu.
Do something little for God.
Fanya kitu kidogo kwa ajili ya uhai ambao Mungu anakupatia.
Do something little because of the life which God gives you.
Na neno la Mungu linasema tumikia Mungu kwa ujana wako.
And the word of God says, serve God when during your young age.
Ikiwa kama uko kijana, mtumikie Mungu. Utamtumikia na usha kwa mzee?
If you are a young person, are you going to work for God when you are very old?
Haiwezekani.
Impossible.
Kuna mahali ambapo itaomba ukimbie na utashindwa.
There are places which require you to run. You won't be able to run.
Lakini wakati ukingali kijana,
But when you are still young,
uko damu yako
your blood is still fresh.
ikingali fresh.
Your blood is still fresh.
Ndio maana angalia wazee ndio wako wanajitolea kufanya kazi ya Mungu.
That's why today you're going to see aged people are serving God.
Mama hapa ndio mwenyewe anajitoa amtumikie Mungu.
Mama here is the one serving God.
Mama, mmesikia vile Ngiza amesema kwamba kutoka Afrika hakuingia hata mkwaya hata moja.
You heard about the lady they said since Africa they joined any choir.
Lakini siku moja Mungu akamwamsha akuja atumike kazi ya Mungu.
But one day God rose her and told her to come and serve God.
Ole wako kijana ambao unasimama tu unasema uko tu pale unakula usingizi masimu, uko tu na chati usiku yote, ile ndio kazi yako. Ole wako. Niko na mimi niko napitisha tangazo.
Who to you youth spending time on the phone, on movies, on sleeping only?
Wacha nikuelezee ndugu, kaka, dada, mama ambao mko hapa.
Let me tell you, brother, sister, mother, and father here.
Nimewaelezea sikuja kuhubiri, lakini niko nakuja kupana tangazo.
I didn't come to teach. I'm coming to announce, to pass announcement.
Haleluya.
Amen.
Ikiwa kama uko Mkristo, uwe Mkristo wa kweli.
If you're a Christian, be a true Christian.
Ikiwa kama uko mpagani, enjoy, hapana kuwa kama kipepeo.
If you're an unbeliever, enjoy to be the Christian. Don't be like a butterfly.
Nikasema kwa bakita, agacurama.
No, a bat.
Agacurama.
Chameleon.
Yes, a chameleon. Nuvango ugera mu bapagani unafika mu bapagani unakuwa mpagani. Ukifika mu Bakristo unakuwa Mkristo. Ukifika mu Baislamu unakuwa salamu aleikum.
Don't be like a chameleon which changes the color according to the situation. You go into Christian, become Christian. To Muslim becomes a Muslim. To unbelievers, you unbeliever.
Sina wakati kwa hizi leo, nilikuwa na vitu vya kuwaelezea mingi, lakini kwa siku ya leo sina.
Today I don't have enough time.
Lakini kwa siku ya leo niko nakuja kupana tangazo tu kidogo.
But today,
Tangazo haikuwa ya mingi.
I want to pass an announcement. Those announcements are never made.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi mtanisamee, mtanipatia kama dakika kama 5.
Just give me 5 more minutes.
Mnaitika? Amen. Haleluya.
Amen.
Niko na tangazo ya kusema hivi, wacha nifunge Biblia yangu.
My announcement is this one. Is this one. Let me close my Bible.
Sitasoma kitu chochote.
I will not read anything.
Tumesoma na tumechoka.
We read and we enough.
Lakini hivi mimi nakuja kupana tangazo.
But I'm bringing an announcement.
Wacha nikuelezee.
Let me tell you.
Wacha niwaelezee ukweli.
Let me tell you the truth.
Nikikamata neno la Mungu na kuweka kwenye mtandao,
When I take the word of God, I put on the media,
itaangalia watu 5 peke yake.
will only be seen by 5 people.
Na watu 3 au 2 ndio bataweka comment.
And 2, 3 people add some comments.
Lakini wacha nichukue dada moja mwenye anavala buchi.
But let me take a picture of a naked girl.
Huku mbele, huku nyuma, fasi yote anajaa.
Every word, the girl is well built.
Nimeweke kwa mtandao.
And I put the picture on the media.
Nitapata ba subscribers kama mia, kama elfu na maelfu.
This picture will get many subscribers, thousands and thousands.
Mwizi masiku batu bako busy, mmesikia ujumbe.
These days, people are busy. You heard the message from God.
Usiseme sema mimi niko Mkristo.
Don't say that I'm a Christian.
Lakini fasi kwenye uko wewe mwenyewe, eski kwenye unafanya Ukristo au unafanya upagani?
But the place where you are alone, are you living Christianity or you are living a pagan?
Msizani kwamba upagani niko nasema ni kwenda kufanya busharati, kwenda kuiba. Siko pale.
Don't think that when I talk about being a pagan means to be an adultery. Not that.
Wakati yako yenyewe Mungu alikupatia huko unaitumikisha kufanya nini?
The time you are given by God, what are you using it for?
Wengine wako naomba ma full time
Other people are asking for full-time work,
na alafu wanajiongezea ingine ma overtime.
and they add some overtime.
Atafadhali na wale wako napata pesa.
We will be equal to the people who are getting a lot of money.
Lakini kuna wengine wako nafanya ma full time munyumba.
But the other people are doing full-time into their houses.
Unalala na watoto nadhani wanasinzia, kumbe wako kwenye mtandao, kwenye bako na pigana ma mitandao, wanavala mabuchi, wengine wanaenda madusha wanakamata mafoto hapa na huku, wanatumia mtandao, ndo kazi yao.
You are sleeping in your house and you think that your children are asleep, only to find your children are spending times and hours on the phone, watching naked pictures, watching some movies, doing not so unsensible things.
Ndio maana niko nawaelezea kwenye siku za mwisho zenye tuko ndani, watu wako distress sana.
That's what I'm telling you. In the last days where we are, people are distracted.
Haleluya.
Amen.
Watu wako distress sana na mambo ya dunia.
People are very much distracted by worldly things.
Tukisemesha ukweli tunaangalia watu, si wote tunaangaliana hivi.
In the truth, when you look at each other,
Naanzia hapa hapa kuhuyu, naanzia kumie.
I start from myself.
Naenda hapa.
I go to him.
Naanzia hapa.
I start from there.
Tunaenda mpaka kumwisho.
We go up to the last person and ask each one.
Tunaulizana. Pastor, ni wakati gani unamalizaka kwenye mtandao au kwenye simu huko unaangalia vitu vyenye si, haijalishi vikuwe vibaya au vizuri, kwa kuna vitu vizuri kwa kweli vyenye viko pale, lakini nakuuliza pastor, unamalizaka masaa ngapi kwenye mtandao huko unaangalia tu the funny things, unaangalia kama masaa kama ngapi? Kuko saa unaweza fika hata saa 9 ukingali kunaangalia huko unaangalia huko unacheka wewe mwenyewe huko kwenye mtandao wewe mwenyewe.
And if I ask you, I say, Pastor, how long do you take on the phone? I don't mean that you're looking at some other pictures, this and that. However, how long do you spend? And you're going to find that anything you are watching are just a fun thing which makes you laugh. You may spend the whole night up to 3 a.m. doing that.
Munisikie vizuri.
Listen to me well.
Kuangalia ile vya vitu haukufanya dhambi yoyote.
Watching those things, you didn't make any sin at all.
Kwa ajili haukutenda dhambi, huko naangalia tu the funny stuff, funny things, vile vitu wenyewe wanasema funny.
You didn't make any sin. Vitu vya fresh.
Na tena viko vya kupoteza akili, viko vya mingi.
You are just watching at fun things which distract your mind, only that.
Lakini uende kwenye neno la Mungu.
But go into the Word of God.
Hakuna mtu, hata mapasteri habasiki yake ile maneno ya Mungu yenyewe anasema ni badoni bachache.
Even servant of God, very few watch or listen the Word of God.
Yenyewe niko nawaelezea, siko nawaelezea nyie.
What I'm telling you, I am not talking to you, telling you.
Wakati nafanya hivi, tatu zinarudia nyuma zinaniangalia.
But when I point the finger to you, 3 fingers point at me.
Mnadhani basi niko nawaelezea mimi najiacha?
Do you think that I'm talking to you and I don't talk to myself?
Hapana, sijiache.
I am talking to
Wakati nasema nawaangazia hizi mbili, lakini tatu ndio zinaniangalia, ndio za mingi.
When I talk to you, I show one finger to you, but these other 3 fingers, they are pointing at me.
Lakini kitu ambacho niko natafuta niseme,
But what I mean is this.
Nimesema hivi, kwenye ujana wako wakati ukingaliki na nguvu,
I said it. In your youth age, when you're still strong, serve God.
mtumikie Mungu. Na ndio maana niko nasema tena hivi, ikiwa kama hukumtumikia Mungu kwa ujana wako,
And that's why I say this. If you didn't serve God when you were still young,
utasema kwamba ulifanya kitu gani?
what are you going to say that you did for God?
Mmesikia dada yetu alikuwa anakataa, anasema mimi sipendi, mimi sitafanya hiyo kazi.
You heard our sister saying, I can't serve you, God. I can't be your mouth.
Lakini wakati Mungu alimpatia kaivi.
But when God gave her a how do you call it?
Kaivi kaivi ndio aliruhusu.
A slap. Or a slap. Yeah.
Lakini angelitosha hivi.
But if God took his hand from there and slept like this,
Anafanya hivi. Angelitoka na manguo hazivali.
and she will do it even naked.
Lakini Mungu alimbembeleza tu akasema huko mtoto wangu.
But God just did a small slap.
Mungu asema basi wewe tuacha nikufanyia kadogo tu.
Yeah, just let me give you a small slap only.
Kunuka tu iko easy.
To jump is very simple.
Kunuka iko kakitu rahisi.
To smell bad is something very simple. It's something simple.
Lakini wakati alisikia sauti ya Mungu,
But when she heard the voice of God,
moja kwa moja mtoto akapita na pona.
right away, when she obeyed the voice of God, right away, the son was healed.
Haleluya. Kwa ukweli wenyewe tumtumikie Mungu kwa ukweli na uhaki.
In the truth, let's serve God in truth and spirit.
Ikiwa kama niko nasema hivi, hata mimi mwenyewe nimewaliza naingia mkwaya.
I'm saying this. Even myself, I told you that I am joining the choir.
Sitaangalia uzee wangu.
I will not look at my age, not at all.
Hapana. Hata kama niko pastor, haijalishi mimi niende mkwaya, shida ni gani?
Even if I'm a pastor, it matters less I go to choir, there's no problem at all.
Nikifika kule mtanichukia kwa ajili niko mchungaji na tena mimi nakuja kuimba.
If I join the choir, I go to hate me because I come to sing.
Ikiwa sasa kama sisi wazee tunasimama,
If we, old people, we are standing up.
nyinyi wa vijana ambao mnabakia hapo mko na kula kula tu, hakuna kitu kingine mko mnafanya.
You, the youth, who remain sitting and eating without doing anything.
Na wala pia ukweli wa Mungu.
I tell you the truth of God.
Mungu hata aleta kale hivi.
God will not bring a small slap.
Ataanza kuwafyetula serious, hapana hivi ya kidogo kidogo.
And He will give you a big slap with the intention.
Mzee huyu ananipitisha miaka.
The reverend is very old, is older than me.
Unaona vile giza pastor vile giza anakamataka kitabu hapa anatuongoza kwenye manyimbo.
Do you see how Pastor take the Bible and lead us here?
Na tena naimba vizuri sana.
And he sings well.
Kama nyinyi wa vijana mnakataa, atasimama na ataendelesha kazi ya Mungu.
If you, the youth, to refuse, he will come forward and sing.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Wandugu wapendwa, ikiwa kama uko Mkristo, uwe Mkristo wa kweli.
Beloved, if you're a Christian, be a true Christian.
Na ndio mwenyewe tunaenda kuangalia hapa.
And that's what we are seeing.
Haleluya.
Amen.
Namalizia mahubiri yangu.
I finish my talk.
Haleluya.
Amen.
Acha sasa niwaoneshe.
Let me show you.
Agapapuro hali. Mnaangalia hii ni nini? Ni mayai. Amen. Kumeenda maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Umesema kweli hii ni mayai.
You said the truth that these are eggs.
Maybe inawezekana kwa ajili hii ni mweupe ndio maana mko nasema ni mayai.
Because it is white, you say that it is eggs.
Alafu hii nayo.
How about this?
Yote hii kala na hii kala zote ni mayai.
With the different colors are both eggs.
Haleluya. Hii zote mnaona ni mayai.
Is this an egg too?
Yote ni mayai.
Is this an egg too?
Haleluya.
Amen.
Mchukue kwamba hii mayai,
Now suppose that these eggs,
uchukue kama hii mayai kama Mkristo.
pretend that these are Christians.
Chukua kama huyu ni mweusi au mimi sikubali yake mwenyewe anasema akasema tuko weusi. Si mimi siko mweusi. Mweusi ni hiki kitu.
This is black, but that's not, I don't look black.
Mimi tuko brown.
I look brown.
Lakini hawa wenyewe aba bantu badupfobye bavuga ngo turabirabura, ntabwo turabirabura.
These people who belittle us saying that we are black, we are not black.
Mimi nitakuwa nasema I'm brown, siko mweusi.
We are brown, we are not black.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii tuseme mimi niko brown, hii ni mimi.
Let's suppose that this is me, I am brown,
Tuseme huyu ni Mchina.
and this is the Chinese.
Tuseme huyu ni Bayelo au ba Mexico sijui.
And let's suppose that this is people from Mexico, and these may be white people.
Tuseme haba ni bazungu. Haleluya.
Amen.
Makabila zote tuseme ziko hapa.
All the races are here.
Haleluya.
Amen.
Tuseme mfano, hii ni Afrika,
An example, this is Africa, this is Asia, Europe,
Asia, Europe, Oceania,
Ocean, and America.
Amerika.
Makontina yose ngaya ari ahangaha.
Australia, then America. All the continents are All the continents are here.
Yes, kontina zose ziri ahangaha. Na hii inamaanisha Wakristo.
And this means Christians.
Na Mkristo hauwezi kumtambua kwa macho, hapana.
And by the sight, you cannot recognize a Christian.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa sisi wote tuko Wakristo, tunafananishwa na hii mayai.
If all of us are Christians, and we are considered to be like these eggs.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sinzi niba muri kunyumva neza.
I don't know if you understand me well.
Hii mayai inafananishwa na Mkristo.
These eggs are compared to Christians.
Lakini kwa kweli umesema kama ni mayai,
But indeed, you said that these are eggs.
wacha niseme ukweli.
Let me say the truth.
Mkristo mwenye hayakutana na kashida.
The Christian wasn't encountered any problem.
Mkristo mwenye hayakutanaka na ka problem,
A Christian wasn't encountered a problem.
hauwezi kusema ule ni Mkristo.
You can't say that that's a Christian.
Mkristo bila kupita kwenye jaribu
A Christian without passing through trials,
hauwezi jua kwamba huyu ni Mkristo ama sio Mkristo.
you can't know that this one is a Christian or not.
Kwa ajili kuna wakati itafika watu watamkana Yesu.
Because there is time will come, people will deny Christ.
Kwa ajili ya nini?
Why?
Wakati utaanza kusongwa, wako na kuweka kisu hapa kwenye shingo,
When people start persecuting you and torturing you, telling you, deny Jesus Christ.
banakuelezea mkane Yesu, bamkane Yesu, utasema ole nikufe leo.
Deny Jesus Christ. You're going to say, instead of dying today,
Ni mimi namkana, lakini kesho nitatubu.
now I am denying him because tomorrow I will have the chance to confess.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana niko nawaelezea Mkristo wa kweli lazima upitie kwenye shida.
That's what I'm telling you. The true Christian, you must pass through temptations, trials.
Hauwezi kuwa askari wa nchi
You can't be a soldier of a country without passing through wars.
bila kupita kwenye vikwazo. Askari wanampitisha kwenye vikwazo.
The soldier has to pass through trials
Cha kwanza akuwe physical fit, akuwe kimwili ako na nguvu.
for him to be physically fit, to be strong.
Kingine askari wanamuweka kwenye formation
That's why they put him under training
kusudi akuwe na mafikiri ya mbio mbio.
so that he may have a sharp thinking.
Wakati anafika kwenye shida afikirie mbio mbio.
When he faces encounter a problem, he has to think quickly.
Lakini wakati uko civilian,
But when you are a civilian, when a problem comes,
wakati shida inakuja, we kazi yako tu ni ya kuonesha namba ya kiatu,
your duty will be to run away.
unafyetuka.
You'll be running away.
Lakini askari wakati shida inakuja anaisogelea, anapambana na shida.
But the soldier, when there is a problem, he will face it. And he will fight it.
Wewe Mkristo, wakati shida inakuja unapambana nayo kivipi?
You as a Christian, when you encounter a problem, how do you fight the problem?
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Amen.
Amen.
Okay, hii itakuwa ya mwisho.
Okay, that will be the last.
Umesema hii ni liai.
You said that this is an egg.
Umesema hii ni liai.
And you said this is an egg too.
Wakati tutaona kwamba ni liai.
Well, you said that it's an egg. Let's prove it.
Ni liai sio liai?
Is it an egg or not an egg?
Kwa nini sio liai?
Why isn't it an egg? Because it is staying on top of water.
Haleluya.
Amen.
Nisaidie hapa. Umesema hii ni liai,
Did you say that this is an egg?
tunaweka ndani.
I put inside.
Hii ni liai sio liai?
Is it an egg or not an egg?
Batoto, the kids, is it this one eggs or not? Are you sure? Okay. Bwana Yesu asifiwe. Mnasema kwamba hii ni yai sio yai.
You say this is an egg.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kwamba hii inafanya nini? Inashuka.
So this is going deep in water.
Sijui kwamba nitaweza kutosha. Kuna malizia.
I'm about to finish.
Amena.
Amen.
Na hii imesema ni yai.
And this one said it's an egg.
Unaona kwamba ni yai. Ndio? Acha nitoe ndani. Imesema na hii ni yai.
You said that this is an egg too.
Tunaweka ndani. Nayo ni yai. Amen.
This one is an egg too.
Okay. Hii mayai hata kama yote inaingia inashuka ndani,
These eggs, though all get deep in water,
lakini kuna yai ambayo inaweza ikatoa mtoto kitoto,
but there is an egg which may give a chick,
lakini kuna ingine yai ambayo haiwezi,
but there is another egg which can't give a chick
kwa ajili Hii yai imekufa,
Because this egg is a dead one.
lakini imekufa wakati ilikuwa ni yai.
But it died and yet it was an egg.
Acha tuone.
Let us see.
Unaona kwamba hii ni yai inatoa, iko na yellow na iko na white.
You see that this one is an egg. It's the yellow yolk and the white. It's got the yellow yolk and the white yolk.
Wacha tuangalie hii.
Let's look at this one.
Mnaangalia kwamba hii ni yai ambayo inaivya, imepikiwa lakini imeivya. Mnaona kwamba hii ni yai ambayo imepikiwa.
This is a cooked egg, boiled egg.
Haleluya. Mafundisho yangu inamalizika.
My teaching is over.
Hii mayai hii yenye iko hivi, hii ni mayai lakini ndani hakuna kitu ndani.
These two eggs, this one which red, these are eggs, but he said there is nothing.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kuwa uko Mkristo, unaonekana kama Mkristo.
You may be a Christian and you look like a Christian.
Kanisani wanakuona uko pastor unahubiri vizuri kweli.
In the church, they see you as a pastor and you are preaching well.
Haleluya.
Amen.
Lakini ndani mwako uko kama hii yai.
But inside you, there is nothing like this egg.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kuwa unajua neno la Mungu vizuri,
You may know the word of God very well.
umesoma kufundisha neno la Mungu, unajua kufundisha vizuri vizuri kwa ajili umefundishwa.
You learned how to teach the word of God and you know to preach well because you were taught.
Umefundishwa kufanya nini? Kuhubiri au kufundisha neno la Mungu.
You were taught how to preach or to teach.
Lakini ndani mwako, nyuma unaonekana kwa kweli uko pastor, nyuma unaonekana uko mtumishi wa Mungu, lakini mbele yako hauko kitu.
But inside you, outside you look like a pastor, outside you look like a servant of God, but inside you are nothing.
Na ndio maana
And that's why
hii ni temptation au ni jaribu au ni kipimo.
this is a testing tool or a temptation.
Hii
This tool to measure you,
ndio kipimo ndio itaonyesha uko pastor wa ukweli.
this will measure you, proving that you are a true pastor or not.
Hii kipimo ndio itaonyesha uko mwimbaji wa ukweli.
This tool will show you that you are a true singer or not.
Hii kipimo ndio itaonyesha uko Mkristo wa ukweli.
This measure will show, prove that you are a true Christian or not.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii yai ambayo nimeweka ndani kaenda chini
And this egg which I put deep in water and went deep
inafananishwa na Mkristo wa ukweli.
is compared to a true Christian.
Hata kama mawingu zitapiga kulia na kushoto,
Even though waves hit right and left,
yeye atabakia tu anakandamana kwa Yesu, hata toka.
he will stay on Jesus Christ. He can't fall down.
Huyu Mkristo hata kukua shida za namna gani,
This Christian, though there may be how many temptations,
hata anguka, hata kuanguka anaweza kaanguka, lakini atasimama tena.
he will not, he may fall down, but he will raise up, but he can't backslide.
Huyu ndiye Mkristo wa ukweli.
This is a true Christian.
Ni Mkristo ambaye anaitika wakati anaanguka, anasimama tena, anatubu, alafu tena anaongeza kuwa Mkristo.
This is a Christian who accepted that he fell down and repent and stand up again.
Huyu yeye ni Mkristo
This one is a Christian who died inside Christ.
yule ambaye anakufia Mkristo. Ndio maana nimeona hii ni yai ya kupigiwa,
That's why I said it's a boiled egg.
inafananishwa kama Mkristo yule ambaye anafariki
We compared it to a Christian who died and he died into Christ.
na anakufia Mkristo. Wakati unakufia Mkristo, uzima ikingaliki kule.
When you die into Christ, life is still inside.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikingaliki na uzima, liai ikingaliki vile gizi iko ni liai yenyewe.
You are still having life. The egg is still having both parts, the yellow and white yolks.
Neno la Mungu inasema matendo ni hapa duniani.
The word of God says the works are here on earth.
Na ndio maana unaona hapa hii yai iko na uyai wake, iko na yellow yake.
That's why you see this fresh egg has got the yellow yolk.
Hii ni kusema ikingali inaweza kupata, hii ni kusema ikingali kutoka ndani mabitoto itumike makazi.
Meaning that this one may give birth to a young chick, which chick will keep on living.
Lakini wakati unakufa unafariki, uko Mkristo wa ukweli, na ndio maana utakuwa kama hii yai.
But when die, you are a true Christian. That's why you're going to be like this egg.
Utabakia na ile ibikorwa byawe bizaguherekeza iyo wagiye.
Kazi zako zitakushindikiza mahali ulienda. Your works you did are going to accompany you where you go.
Haleluya.
Amen.
Hata kama utafariki, lakini ile yai ambayo haina kitu ni ile ambayo wakati utafariki
Even though you die. But this empty egg, this the egg which when you die,
unaona Vile gizi inaharibika vibaya. Unaona vile gizi imepondekana na hii imepondekana sio vimoja.
It's crushed different from the other egg which died.
Na Biblia inasema kwamba utateketezwa.
And the Bible says you are going to be consumed.
Ile nyumba ambayo imejengwa juu ya mchanga ndio hii mimi kunasema.
The house which you built on the soil is compared to this egg which is empty.
Lakini ile nyumba ambayo imejengwa kwenye mnara au kwenye nguzo itakuwa kama hivi.
But the house which was built on the rock or on the pillar will be compared to this egg which was boiled and still has got life.
Imani bagire neza.
May God bless you all.
Ijambo ry'uyu munsi cyangwa ubutumwa bw'uyu munsi ni ukubwira ngo korera Imana yawe ugifite umwanya.
The word of God today, or the word of God today, is saying serve God when you still have time.
Usije ukatubu,
You shouldn't repent.
usije ukatubu eti kwa nini sikumtumikia kwa ujana wangu.
You shouldn't regret why you didn't serve God when you were still young.
Haleluya.
Amen.
Hii ni mafundisho kubwa sana ambayo ingelikamata muda mrefu.
These are big teachings which would have taken a long time.
Lakini sorry, nimepitisha kidogo
But sorry, I went beyond and I'm done.
na mimi namalizia. Kwa ukweli wenyewe, dada, kaka, baba
In the truth, our brother, sister, mother, father, who is here, pastors, everyone here, and those who are following us on social media, serve God in the truth and spirit.
ambao mko hapa, wa pasteri, kila mtu ambaye yuko hapa, hata wale ambao wanatufuata mtandao, mtumikie Mungu kwa ukweli na uhaki, na tumutumikie wakati tukingaliki na nguvu za kumtumikia.
And let's serve God when we are still strong to serve Him.
Ole wako ikiwa kama unalala kwenye simu,
Woe to you if you are spending hours on the phone
hata huwezi sikia mahubiri ya Mungu, hata huwezi sema Bible kwenye simu.
and you can't listen to the preaching of God, and yet you can't even read the Bible from the phone.
Kazi yako uko unaangalia vitu ambavyo havimuheshimishe Mungu.
Your duty, you are watching things which don't please God.
Unafanya masaa zaidi ya 10 uko unaangalia kwenye simu, lakini kwenye neno la Mungu au kwenye hata inakuacha, inaacha hata roho yako haipendi kwenda kumtumikia Mungu.
You spend many hours watching things which don't please God, and you forget that you were supposed to read things which please God and leave marks into your heart.
Imani tubabare kandi twese.
May God forgive you. Mungu atusamehe na tutakase.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Amen.
Amen. Hallelujah. Anamaliza, acha tumalizie na hitaji hili. Anafundisha vema. Ndio maana watu wengi mnapotea, hamjui Mkristo wa kweli, hamjui Mkristo wa uongo. Tuliona mayai kwenye sura, tulisema sisi wote mayai mayai. Alienda kufyonda hivi, haikuwa mayai. Na ndio tunawafuata wale wanafaa kazi ya Mungu, wanaitwa majina ya watumishi wa Mungu na wanasema vizuri, na wengine wanakuambia nikwambie, tayari ulizaliwa, nguo yako inafanana kwenu hivi na hivi. Wanavikwambia hivyo, tunasema huyu ndio mtumishi huyu, na wewe na pesa na wakwenu unawapiga fimbo, twende kwa mtumishi. Lakini jaribu kija anagaragara. Sasa kitu ambacho chipo, wewe ulipotea au umejidanganya. Haumtumikii Mungu ndani ya roho na kweli. Unahitaji umtumikie Mungu, umtumikie Mungu cha kwanza, cha pili ndani ya kweli. Kukweli maanisha umdanganyi na udanganyi wachungaji na marafiki zako. Cha tatu unamtumikia mroho. Yamaanisha huyu mwili haukuhukumu, hii njaa haikudanganyi, ile kazi ya kudanganyi, hii mambo inapita ulimwengu yote haikudanganyi. Haleluya.
Amen.
Sasa je, kudanganyi ndio maana unakuwa mroho. Sasa utasikilizana na huyu, mambo ya mwita kwa mbele. Una mahitaji, tusimame tuombe Mungu. Tusimame tuombe Mungu.
Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, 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 ajabu.
Ajabu, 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 ajabu,
Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, wetu wa ajabu,
ajabu, ajabu, ajabu, ajabu, ajabu. Tuende kumlomba mwalimu ambie Mungu, yawezekanavyo mayai matupu bure yapo hapa, lakini pangali matumaini Mungu.
Amen.
Haleluya. Ambie Mungu, yawezekanavyo mayai mangine yako matupu ajili alifuata pabaya, alisikiza pabaya.
Amen.
Yawezekanavyo Mungu, hali tunapitia zinafanya watu wanakuwa mayai ya bure, yalishakufa yana uhai. Ambembeleze Mungu alete rehema, abadilishe. Haleluya.
Amen.
Akubadilisha ni badilishe. Haleluya.
Amen.
Ambaye anataka abadilishe tu mkono juu. Ambaye anataka abadilishwe akuwe chombo chenye kinafurahisha Mungu.
Atie mkono juu, mtumishi wa Mungu mwalimu anaenda kupandisha sauti. Pandisha mkono juu ambaye anataka badilisho. Unajua tukisema vitu vya hivyo watu wanaanza tizama mezao, wengine wanaanza tizama chini. Hey. Oh Yesu wangu, kama karibu.
Haleluya. Acha tuombe pamoja. Lakini kabla tujaomba, shukuru mtumishi wa Mungu aliyoleta neno lake hapa. Kumbuka, shetani ni mjanja sana. Tilia mtego wa kuvizia, kiangukia ndani, anaenda na wewe. Tuombe pamoja rehema ya Mungu tushukie sote. Asante Mungu Baba unaishi na patakatifu, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa ajabu. Asante Mungu kwa neno ambalo tumelipokea mahali hapa. Neno fupi lakini linakuwa kama ufalme yetu.
Mwami mwiza,
Tunaomba rehema yako Mungu utubadilishe, tuletee Mungu kama mti ule uliopandwa kwenye mti, kwenye maji anaweza akachipukia tena, tuchipue tena kama mti ambayo Mungu mwenye tusaidie Mungu, tengeneza kuwa kama yai ambayo bado linasubiri, lina mbegu ya kuzaa matunda.
Imbaraga ukorere mu kuri no mu mwuka Data. Reka Mwami Yesu tugendere papa, tugendere papa, papa. Yesu wikibuka Data Mwami mwiza, turagutegereje Data Mwami. Data turakwinginze Yesu ufungure amaso Data Mwami kugira ngo barebe papa, kugira ngo bumve iby'ijambo ryawe Data Mwami.
Yesu upate kutusaidia tusiwe yai ambayo ni tupu. Yesu utusaidie, acha nguvu zako, rehema yako ishuke juu yetu.
Reka Mwami Yesu utugire neza Papa. Reka Data Mwami Yesu udushoboze Mwami mwiza data.
Asante Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Asante kwa damu ya thamani ambayo uliweza kuitoa juu yetu.
Ukuboko kwawe ndaguzamuye gusa kugira Data Mwami Yesu utugire neza.
Asante kwa Kalvari, msalaba Yesu aliyobeba, tupate kuwa mayai yenye mbegu njema ambayo itaenda kuzaa matunda.
Data mucunguzi mwiza, tube Data Mwami mwiza abakristo b'ukuri Data, tugaragaze Data Mwami mwiza nk'abakristo papa.
Tutengeneze Mungu tupate kuwa vielelezo, tusiwe Wakristo wa kusema tu, tusiwe Wakristo wa kuonekana tu, bali tuwe wayai wenye matunda mazuri, tuwe mti wenye matunda, tuwe yai yenye mbegu, tupate kuzaa matunda na dunia itutambue.
Data Mwami Yesu, reka ntitube Data Mwami mwiza abakristo b'imburamukoro Data mucunguzi mwiza, tube abakristo b'ukuri Data, dukorere papa, tubikore mu mwuka no mu kuri Data Mwami mwiza. Iki gihe n'iki ngiki ndakwinginze kugira ngo papa Data imbaraga kugukorera kandi tugukore mu mwuka no mu kuri Data mu izina rya Yesu.
Asante Mungu kwa kuwa ni mwema, asante kwa rehema zako, upate kutupatia kibali cha kuweza kukuona Mungu kama yai ambayo liliweza kuwa na tunda la mbegu ndani yake na likazaa matunda, kama mti uliopandwa kwenye mto, kwenye maji na ukachipuka tena baada ya kunyaukia.
Ngaho Data Mwami Yesu gendera papa tugire neza kandi umukunzi udushoboze mu izina rya Yesu Kristo. Turagushimiye wagiye Data mu izina.
Asante Mungu kwa kuwa ni mwema, asante kwa kuwa ni mwema, asante Alfa na Omega. Endelea kwa pamoja nasi katika jina lako Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu, amen.
Haleluya. Sawa, tunamaliza. Tumebarikiwa leo.